Tetemeko kubwa la ardhi limeikumba Afghanistan na kusababisha vifo vya watu wapatao 250 na wengine wengi kujeruhiwa. Ofisa wa serikali ya eneo hilo ameiambia BBC kwamba idadi ya waliofariki ni zaidi ya watu 250 na huenda ikaongezeka na kwamba wengine zaidi ya 150 wamejeruhiwa vibaya. Picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu wakiwa kwenye machela, vifusi na nyumba zilizoharibika katika jimbo la Paktika. Tetemeko hilo lilipiga takribani kilomita 44 kutoka mji wa kusini mashariki wa Khost. Mitetemeko ilisikika katika zaidi ya kilomita 500 za Afghanistan, Pakistan na India, kulingana na kituo cha Ulaya cha Seismological Center kilichonukuliwa na Reuters. Kituo hicho kilisema mashahidi wameripoti kuhisi tetemeko hilo katika miji mikuu wa Afghanistan, Kabul, pamoja na mji mkuu wa Pakistan. Nikinukuu kauli yake, anasema, kwa bahati mbaya, jana usiku kulitokea tetemeko kubwa la ardhi katika wilaya 4 za mkoa wa Paktika ambalo liliua na kujeruhi mamia ya wananchi wetu na kuharibu makumi ya nyumba, msemaji wa serikali Bilali Karimi alitwiti. Aliendelea kusema kuwa tunaomba mashirika yote ya misaada kutuma timu zake katika eneo hilo mara moja ili kuzuia maafa zaidi. Aliongeza kusema tetemeko hilo ambalo lilipiga saa za mapema wakati watu wengine walilala lilikuwa la kipimo cha 6.1 katika kina cha kilomita 51 kulingana na utafiti wa jiolojia wa Marekani.